Ndugu zangu wanajadi, nimepokea taarifa nyingi sana kutoka kwa wanajadi wenzetu, lakini pia na kwa wale ambao ni wanajadi ila bado hawajajitambua kama ni wanajadi. Wamehitaji kupata hatua inayoweza kuwasaidia. Kama mnavyokumbuka somo letu la Jumamosi iliyopita, tulizungumza juu ya habari ya utajiri. Wangapi mnakumbuka? Nilieleza yeyote ambaye nitakaa naye miaka 5 hana mafanikio, hana utajiri, basi huyo atakuwa hajafuatilia kwa ufasaha kwa kadiri ilivyo. Hivyo wengi waliniomba na wakanibana, wakasema bana, sawa, kwa sababu umekuwa unaeleza mafundisho ambayo unatufundisha tunaelewa kila siku, lakini sasa changamoto kubwa inakuja tunapoingia kwenye utendaji, tunaona kabisa kuna baadhi ya mengine hayako sahihi. Na ni kweli kabisa, kwa sababu hata sisi viongozi wa kimila tumefanya jitihada za makusudi kwa kufuatilia kuona watu wanakutana na yapi katika mazingira ya utafutaji. Tukajiridhisha pasipo shaka, roho za watenda mabaya zimekuwa nyingi zaidi kuliko roho za watenda mema. Kuna wakati mwingine watu wanaonea wivu watu ambao ilibidi waonee huruma. Narudia tena, kuna wakati mwingine watu wanatengeneza wivu kwa watu ambao ilitakiwa waonee huruma. Wengine wametoka kwenye familia maskini sana, wamejikwamua, amenunua pikipiki tu, lakini kuna baadhi ya wengine anatamani amroge, asifanikiwe, ikiwezekana apate ajali, kumbe hajui maskini ile pikipiki inasaidia watu wangapi. Kuna watu wana biashara ndogo ndogo, lakini wanaowategemea ni wengi sana. Ninapozungumza hivyo nawaeleza wazi, tumefanya utafiti na tumejiridhisha pasipo shaka kwamba mitaani katika mazingira ya utafutaji watu wanakutana na mambo mengi sana. Nimeandaa dawa mbili. Hizi dawa ni dawa kubwa, ni dawa zenye nguvu. Dawa hizi nimeziandaa kwa ajili ya multi-purpose. Yaani nimeziandaa kwa mahitaji tofauti tofauti au mahitaji yote. Kuna baadhi ya watu wanatamani wakasafishe nyota, wengine wameenda kusafisha nyota, lakini mazingira yao ya kazi bado yako vile vile, hayajabadilika. Kuna watu wanaenda kutafuta dawa ya mafanikio, wengine hata dawa za utajiri, wanakutana tu na matapeli, wanamwambia tutakupatia fedha tu. Hata kuna kijana mmoja alifika ofisini kwangu akaniambia alienda Tanga, yeye walimuuliza unataka nini, akasema nataka hela, sitaki chochote, mimi nataka fedha. Ambayo hayo wanajadi niliwashauri msiwe na tamaa hiyo, kwa sababu mimi ni kiongozi wa kimila, lakini pia ni mganga. Mimi ni mfalme ninayebeba nguvu za uganga, na ndio maana hata waganga wengine huja kuomba ushauri kwangu kutokana na wanayoyafanya. Yule kijana alipofika Tanga, wao wana kitu tunaita majende kwa sisi watu wa huko kanda ya ziwa, hasa hususan ukanda wa ziwa Tanganyika. Majende huwa ni kitu tunaita kwa Kiswahili mazingaombwe, ambao mazingaombwe nilishawaambia sio tiba. Kwa wale ambao tulikuwa tukiendelea nao, mazingaombwe sio tiba. Kwa hiyo wana hiyo hatua ya mazingaombwe ambao wanatengeneza fedha. Hayo mazingaombwe ambayo wanatengeneza fedha, zile fedha huwa ni majende kawaida ambayo kuna kiumbe anayefanya ile kazi, na huyo kiumbe ana masharti magumu kwa namna ya kwamba fedha unayoitengeneza hailali kwanza, yani haitalala mpaka kesho, na hutaki kuitumia, na endapo ukiitumia basi watachukua kafara wao, ndio watakaochagua wachukue nini. Kama ni mama yako, kama ni watoto wako, kama ni baba yako, kama ni wewe mwenyewe, wao ndio watachagua, kwa sababu masharti yake ni hayo. Lakini ile fedha sio ya kumiliki uwe tajiri. Ile fedha ni ya kiini macho, yani ni majende, mazingaombwe. Yule kijana alivyoulizwa unataka shingapi, yeye alitaka bilioni, nadhani niliwahi kuwataarifu, alitaka bilioni 5 cash.
Hataki shida. Wakamwambia hamna shida. Wakamwambia leta mbuzi, tafuta 400,000 ya kuzikomboa zipoe, kwa sababu zinatoka ujinini, ambavyo si kweli kwamba zinatoka ujinini, ni maelezo tu ya waganga, ambao pia nilishawahi kuzungumza kwamba madarali wana lugha yao, waganga wana lugha yao, polisi wana lugha zao. Usipowazoea ukafuatilia ukajua kwa kina, basi pana wakati unaweza ukajikuta unaingia kwenye changamoto na matatizo, na baadaye unajikuta kumbe ile ilikuwa ni lugha tu ambayo imezoeleka kwa wenye tasnia ya namna hiyo. Kwa hiyo akasema hela inatoka ujinini, kwa hiyo inabidi utafute 400,000, utafute mbuzi ili tuweze kuzipoza. Kijana alipambana akapata kile kiasi, akanunua yule mbuzi kwa ajili ya kafara. Na baada ya kununua yule mbuzi kwa ajili ya kafara, wakamwambia sasa rudi kwenu, maana anakaa Dar es Salaam huyo kijana. Rudi kwenu uwe na begi, kaa ndani usiku kwenye chumba cha giza, nunua begi mpya kubwa, maana bilioni 5 ni nyingi sana. Yule kijana alinunua begi, alivyonunua begi akakaa ndani kwenye chumba cha giza, wakampa maelekezo, utawasha udi, utafanya 1 2 3, afu fungua lile begi wewe tu kaa hivi, ile fedha itakuja. Baadaye wakawa wanampa maelekezo kwenye simu, simu ikawa imekatika. Baada ya simu kukatika, akili kamtuma ngoja niwapigie. Kupiga hawapatikani. Akasema sikiuki masharti. Alibaki na lile begi mpaka asubuhi. Hakusinzia. Ndugu zangu, tajiri ni kazi. Hakupata usingizi wa aina yoyote. Alikaa na lile begi pale amezuia hivi ili zile bilioni 5 zidondoke. Hazikudondoka. Asubuhi kesho kama saa 4 akawapigia simu akamwambia huku kuna changamoto. Changamoto gani? Mizimu yako ni maskini sana, hawawezi kumiliki hiyo fedha. Kwa hiyo kinachotakiwa inabidi utafute ng'ombe wanne. Ukishapata ng'ombe wanne, tafuta na shilingi 1,200,000 ulete ili tupoze hiyo fedha, ili mizimu yako iridhie, tufanye tambiko ili uwe tajiri. Ndipo kijana kadumbukia kwangu, maana hao ng'ombe wanne hana, si ni maskini? Hiyo 1,200,000 hana. Ikabidi aje kuniuliza, baba, mimi na changamoto, mimi nahitaji utajiri. Unafanya kazi gani? Mimi sina kazi. Nikamwambia aro, mimi ni mganga tofauti na waganga wengine. Kama unatafuta kazi, niambie nikupe dawa ukapate kazi. Kama unafanya kazi, niambie nikupe dawa nikubariki. Lakini mimi keshi sitoi. Hizo taarifa za keshi mimi nazijua, ndo akaanza kunipa huo mlorongo. Kwa hiyo kwa jinsi na namna ilivyo, ndugu zangu, katika mfumo huu wa jadi kuna watu wanafanya mambo ya ajabu na ya ovyo kabisa. Na ndio maana niliwaambia hata katika uishi wetu kuna baadhi ya mizimu ilikosea na inaendelea kuendeleza mwendelezo wa makosa hivyo hivyo kwa waliobakia wanaofuatana na propaganda ile ya wale waliokiuka mema ya kuishi mpaka wakafa katika hatua hiyo. Lakini sisi ni tofauti, na nimekuwa nikiwaeleza, tumekuwa tukisimama kwa kuzingatia taratibu na kanuni za kale za wale waliotimiza mema ya kuishi. Hivyo kwa sababu kama hizo nimeandaa dawa. Dawa hii nilizoandaa ni dawa mbili nimewaahidi. Dawa moja tumeipata katika kisima cha mfalme, ambapo niliwaeleza wazi kwamba ni kisima kinachobeba nguvu za ufalme wa zamani. Mpaka sasa hivi hiyo hatua ya maji hayo yameshakamilika na watakao kuwa na uhitaji wataanza kuyapata. Lakini dawa nyingine tumeandaa dawa ya mafuta. Hayo mafuta ni mafuta yanayozungumza kama mtu. Ninapozungumza yanazungumza kama mtu. Mnaweza mkaniuliza, sauti inasikika? Sauti haisikiki, ila matendo utayaona. Mafuta hayo ndiyo haya hapa. Haya ndiyo hayo mafuta, ndiyo haya hapa. Mafuta haya ni mafuta ambayo tumeyapatia jina la Nyambiragiza. Nyambiragiza ni mgodi wa zamani, mgodi unaotengeneza dawa ya mvuto. Huu mgodi kwa Afrika Mashariki na Kati unapatikana Kongo na Burundi, kwa tafiti zilizofanywa na wazee.
Mafuta haya hayajaingizwa mgodi huo peke yake, yana vizimba vya kutosha. Ndio maana tunajiridhisha pasipo shaka kwamba ni mafuta yanayozungumza. Nimeyatumia mimi mwenyewe, nimetoa maelekezo, nimeyaona. Ninapowaeleza hivyo, haya mafuta ni Nyambiragiza, alafu hapa chini yameandikwa nini? Ufunguo wa nini?
Funguo wa giza.
Ufunguo wa riziki.
Sijaona vizuri.
Huu ndio ufunguo wa riziki. Mafuta haya nimeandika hapa yanafanya nini? Maana hapa nimeandika ni mafuta yenye uwezo wa kutisha yaliyoandaliwa kwa miujiza na nguvu na Mfalme Dr. Fadhili, kijana mwenye miujiza ya kutisha. Kuna ambaye hajawahi kuona muujiza wangu hata mmoja? Niwaoneshe. Mafuta haya kwa upande wa faida husaidia kwa matatizo yote yanayohusika na riziki na vifungo vyote vya dunia. Umerogwa, nyota hazisomi, umerogwa riziki yako isifanikiwe, mambo ya chuma ulete, ufunguo wa riziki, mvuto wa biashara, kinga ya chuma ulete, mvuto wa mapenzi, kuoa ama kuolewa, kusafisha nyota, mvuto kazini, kupanda cheo, kupendwa na kila mtu, mvuto wa pesa, inavuta bahati kwa mambo yote, inaondoa mikosi na kutibu walioibiwa nyota. Haya mafuta hapa chini nimeandika tu, nimeandika kwa sababu nimeandika kile nilichokiona. Haya mafuta sio dawa ya ngozi jamani. Hii ni dawa. Unajua kuna wengine wananunua dawa wanapaka kila siku, asubuhi na jioni. Nauma ngozi. Dawa inabidi itii. Kipa maelekezo, maana nimeandika hapa ni mafuta yenye uwezo wa kutisha, yanatii maelekezo yako yote, yanaongea kama mtu. Haya. Mara ya kwanza utakapopata mafuta haya unayapaka kwa siku 7 mfululizo. Namba ya ukamilifu. Siku ngapi? Siku 7.
7.
Ukishapaka kwa siku 7, hapo vifungo vyote, mambo yote yaliyokuwa yameigubika riziki yako yanakuwa yamefunguka. Na baada ya siku 7 utapaka kwa matukio tu, maana hayataisha. Haya ni milizi 100, ni makubwa sana. Unaweza kukaa hata miezi 6, hata mwaka mmoja. Itatokana na wewe mahitaji yako ni yapi, maana unajua utafutaji wa riziki tunatofautiana. Kuna wengine utafutaji wa riziki hawatafuti kila siku, ni mwisho wa mwezi tu ndo anatafuta, mwingine ni kwa wiki ndo anatafuta. Lakini kwa wale ambao ni wapambanaji siku zote, unaweza ukajikuta anakaa hata miezi 6. Lakini ninaposema unapaka kwa matukio ninamaanisha nini? Pana wakati ambapo unaweza ukawa, hasa wale ambao hawajaolewa au kuoa, unatamani na wewe angalau uonekane wakuoe. Au baba umetafuta sana, kile unayemwambia na kuangalia na kupandisha na kushusha, anaondoka. Haya, unaenda kumpata mwenzi, paka kwa amani na wema. Usiyatumie kuumiza, maana ukiyatumia kuumiza hayataitwa tena dawa, yataitwa uchawi. Haya yanaweza akatumika kwa hayo yote, uchawi na urozi. Ukiyapaka kinyume na mema ya kuishi yataitwa,
Uchawi na urozi.
ila ukiyapaka kwa kuzingatia mema ya kuishi itakuwa ni nguvu tu itakayokusaidia kwa ya kwako, kwa amani na wema. Una kesi, haya hapa. Siku ya kesi, si ushamaliza siku 7? Siku ya kesi paka, eleza, yaelekeze. Ndio maana nikasema yanazungumza kama mtu, yaelekeze tu. Nataka 1, 2, 3, 4, 5. Nataka huyu ambaye tunashtakia naye kwa kuwa kanionea, basi ninaomba nikaishinde kesi mimi, na naomba hata hakimu anitetee mimi kama tuna undugu. Haya, atakutetea hakimu, na usishangae, na hakimu atakwambia baba, kweli umeonewa baadaye, kweli ni haya hapa. Mafuta haya kwa wale ambao wanaenda kuchimba madini migodini au kutafuta vitu, wanaobeti, wanaobahatisha, ni haya hapa. Ya taarifu, unaenda kutafuta nini? Unataka cha nini? Ya taarifu ya tatii ni mafuta haya. Mafuta haya yamepata hilo jina la Nyambiragiza, ufunguo wa riziki.
Umerogwa, unaweseka usiku, kuna vitu hauvielewi, kuna mambo unaona kabisa hapa. Kwa wale ambao mmeshapokea nguvu ya kujua yanayotokea baadaye, basi ukishaona yanayotokea sio mazuri, haya hapa ya taarifa, haya yanayotokea sio mazuri, sio sitamani yatokee kwangu. Unayatuma mafuta haya hapa. Yana vitu vingi sana, yana dawa zaidi ya dawa 20. Nikisema zaidi ya dawa 20, wengine wataniuliza sasa dawa zote 20 za nini? Maana umezungumza tusijipake kila siku, maana sio mafuta ya ngozi. Dawa zote 20 ni za nini? Kitu ambacho nilikifanya, nilichukua kila kile chenye nguvu kiingie humu ili yatii. Nimewaeleza kumeingia mgodi ambao huo mgodi unaitwa Nyambiragiza. Ukienda huko Kongo, Burundi, Kigoma, nenda maduka ya dawa za asili, waambie nataka unga wa Nyambiragiza. Kilo moja ni shilingi milioni 1. Ni unga wa riziki na haupatikani ovyo. Hivi nishawahi kuonesha huo unga? Unga ukipaka ni kama makeup ya kike kabisa. Nitawaonesha leo ili muone kwamba kweli hapa kuna hatua. Haya, nje ya huo mgodi kuna miti yote ya riziki. Kuna mkobwa jana, kuna mkumba shengero, kuna kasera. Nje na hayo yote ya miti miti, bado kuna hatua zingine za vizimba ambavyo vingine huwa hatutaji. Lakini kwa wale ambao ni washirikina wenzangu, humu kuna nyumba ya Mnandi. Nikisema hivyo washirikina wenzangu najua wanajua nyumba ya Mnandi. Mnandi, nani anajua Mnandi kwanza kati yenu hapa? Mnandi ni ndege anayeishi baharini. Kama hamjawahi kusikia, sasa sikilizeni kupitia mafuta haya, Nyambiragiza, ufunguo wa riziki. Mnandi ni ndege ambaye anakaa baharini. Maana mmezoea baharini wanakaa samaki tu, ila ni ndege anayekaa baharini na chakula chake ni samaki. Huyo ndege anatengeneza kiota chake kwenye maji, na hicho kiota kwenye maji, maana wengine watasema mfalme, wewe unaweza ukapata nyumba ya Mnandi. Ninao, nitawaonesha hapa. Nitaonesha unga huo wa Nyambiragiza, nitaonesha nyumba ya Mnandi, ninayo. Maana yalibaki baki mabaki. Nyumba ya Mnandi inakuwa kama namna fulani ya inta. Akishatengeneza ile nyumba yake inaingia chini kwenye maji, ila juu inatokeza. Kwa hiyo maji hayaingii ndani, anazalia huko, anaishi huko. Na mara nyingi bahari zinazopatikana hao viumbe ni bahari chache sana. Kwa hapa Tanzania, Pemba na maeneo ya Mafia ndipo hao viota wanapatikana. Unaweza ukawapata wasikusaidie, kwa sababu wakati mwingine kama nilivyoeleza, kuna vingine tunapewa taarifa vina uwezo wa kazi fulani, lakini unakuta katika uhalisia hatujui tufanye nini. Humu kuna nyumba ya Mnandi. Kwa washirikina wenzangu, humu kuna kizimba cha tumbusi. Wangapi mnamjua tumbusi? Sasa ndio maana nawaambia mwe washirikina ndugu zangu, ukishaamua kutafuta riziki basi inabidi ufahamu pia. Na naeleza hivyo kwa sababu najua kuna watu wakisikia hizi taarifa haya mafuta watayagombania. Ndio maana nasema washirikina wenzangu, maana nimewaeleza wazi kwamba pamoja na huduma ambazo ninafanya, nimekuwa pia na hatua ya kuwasaidia waganga, kuwaimarishia nguvu. Maana kuna waganga ni mganga tu alirithi, lakini hana nguvu, hana miujiza yoyote. Wanakuja na tunawapatia maelekezo, we unahitaji nini? Nahitaji labda niwe na mimi na uwezo wa kuzuia mvua, nahitaji na mimi niwe na uwezo wa kuzuia upepo, yani miujiza ya papo kwa papo. Lakini mwingine anakuambia hapana, mimi sina shida hata muujiza. Mimi bana mfalme, mimi ni mganga, lakini kwenye mambo ya ndere, riziki nimekwama. Nawapa maelekezo. Kwa hiyo ninapozungumza washirikina wenzangu, kokote video itakayofika, wakishasikia humu kuna hivyo vitu ninavyovitaja na wakajiridhisha pasipo shaka vimo. Ndio maana nataka niwaoneshe huo unga wa mgodi wa Nyambiragiza, niwaoneshe na hiyo nyumba ya Mnandi. Tumbusi niliweka nani yote, sikubaki na hatua. Ila hizo hatua zote ziko humu. Pamoja na kwamba kuna vizimba vingine hatujazungumza. Si kama naeleweka?
Kwa nini tumeweka hayo yote? Tumeweka hayo yote kwa sababu mara nyingi dawa zinazohusika na samba au ndele. Samba ni lugha ya kanda ya ziwa huko huko Tanganyika, ndele ni lugha ya Tanga, mvuto ni lugha ya Kiswahili ambayo kila mmoja anajua kwamba ni mafuta ya mvuto wa hali ya juu sana.
Kwa tiba ya magonjwa yote sugu, muone Dr. Fadhili Emili wa The Fadhaget. Yule daktari bingwa anaitikisa Tanzania kwa tiba za asili ya mimea na matunda, Dr. Fadhili Emili wa The Fadhaget. Sasa anapatikana katika mikoa ifuatayo: Dar es Salaam, Mwanza, Arusha, Zanzibar, Unguja, Mbeya, Kahama, Dodoma na Tanga. Nyote mnakaribishwa.